Manake ndio ile wanajiona ile nionekane nimehifadhi mimi. Kumbe maskini mle ndani kuna watu wazima wagonjwa. Kwa hiyo ukijiona we mtu mzima usipambane na weka kitako, mwachie asome sura yote, weka kitako. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nguzo ya kusimama, ni nguzo ya pili. Lakini nguzo ya tatu, qira'atu suratil Fatiha. Qira'atu suratul Fatiha, usome suratul Fatiha katika kila rakaa. Maanake ikiwa swala yako ina rakaa 4 alasiri au adhuhuri, basi wewe kila rakaa utalazimika kusoma suratul Fatiha, kwa sababu ipo hadithi moja kama sitakosea, la salata liman lam yaqra'u ummul kitab au la salata liman lam yaqra'u sura, kama hivyo imekuja hadithi. Hana swala mtu ambaye atakuwa hajasoma suratul Fatiha. Kwa hiyo ukiwa unaswali na hujasoma suratul Fatiha, wewe bana hujakwenda kuswali bana, ulienda kufanya mazoezi ya viungo. Katika nguzo za sala manake ni kusoma hii suratul Fatiha, ambayo hii inakuwa ni nguzo ya tatu. Lakini nguzo ya nne ni arrukuu. Hii ni kwenda rukuu ama kupiga rukuu, tena ukiwa mnyenyekevu, sio una rukuu unainama kama kwamba upo jeshini depu unafanya mazoezi. Hapana shekhe, unapoenda kwa Allah unatakiwa mnyenyekevu. Unapoinama kule kwenye sala unye uiname kwa kunyenyekea. Na hapa ndo pale watu wanasema subhana rabbiyal azim, wanasema hivyo. Kwa hiyo hiyo ni rukuu, ni nguzo ya nne. Lakini nguzo ya tano ni al-i'tidalu min ar-ruku'i. Al-i'tidalu min ar-ruku'i manake ni kunyoka baada ya kutoka kwenye hiyo rukuu. Manake unapokwenda kwenye rukuu, si unasema pale subhana rabbiyal azim, unakuja juu sasa samia Allahu liman hamida, pale unatakiwa ndio hicho kipengele kinachozungumzwa hapa, al-i'tidal min ar-rukuu. Kunyoka. Al-i'tidal manake unatakiwa unyoke, sio unakwenda al-i'tidal rabbana lakal hamd hujaimaliza unaenda kuisemea chini kwenye sida. Shehe wangu, huo utakuwa unafanya uhuni, na watu kama nyie mpo wengi. Watu kama hawa wapo, tunasema tu hapa hapa kabisa, tunapatiza, tunaongeza na ukweli. Haitakiwi. Unatakiwa ukija juu rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarak, ziko nyingi pale, kuna mil asama, ziko nyingi, ziko nyingi. Kwa utulivu tu shekhe, ongea maneno mazuri Allah yafahamu, sio unaongea tu kihuni huni kama kwamba sio hapa, alafu si ajabu una haraka ya mpira, wewe utakuwa mhuni shehe. Haya, inayofuata ya sita manake asujud, manake ni kusujudu mara mbili katika kila raka. Kusujudu mara mbili katika kila raka. Hii ni sujud, umeenda subhana rabbiyal a'la, ndo hii hapa, hii ni nguzo pia. Lakini pia ya saba ni aljalsatu baina sajdataini, manake hichi ni kukaa kwa sijida mbili kwa utulivu. Manake Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, Allahu akbar, rabbi ighfirli warhamni. Naona ndo hichi hapa ndo kinachozungumzwa. Hii ni nguzo. Kile kikao, vile vikao viwili pia ni nguzo. Lakini pia nguzo ya nane hii ni tashahudul akhir, at-tashahud, hii ni kusema attahiyatu lillahi hadi mwisho. Lakini pia nguzo ya tisa julusu litashahudil akhir, manake hii ni kukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho kabla ya kutoa salam. Hii ndio ile ambayo inaitwa tahiyatu na mswalia na mtume, ndio hii hapa ya tisa. Lakini ya 10 yenyewe ni kutoa salamu baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullah, unaelekea kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wala sio ukifanya hivyo tena kuna mikono, kuna watu wanafanya ile mikono yao kama sijui anapunga hewa, wanakuwa kama waipa za magari. Hatukufundishwa vile. Mimi kuna muda mle msikitini kuna watu wanafanya tamani hivyo kuwafuata, lakini kimwangalia yule jamaa mara atanipiga mkono. Nasema sendi. Na kuna watu wazima wengine ukiwaambia vile watakuona wewe ndo mtoto hujui chochote, wao ndo wanajua kwa sababu wamekuja duniani mwanzo. Mama zangu ndo naongea kupitia hapa, watu wazima maana hapa hupo na mimi, hapa huwezi kunipiga kibao. Hapa utasikiliza tu voice, utanishuna, utamaliza. Ile kuweka mikono hivi assalam assalam, tena mikono piu piu, katika dini kile kitu hakipo katika utaratibu wa sala. Lakini nguzo ya 11 ni at-tartib, manake mambo yote hayo unatakiwa uyatimize kwa mpangilio. Manake kuzitimiza nguzo kwa mpangilio. Manake hivyo vitu vyote tulivyoelezana hivyo, hiyo takbiratul ihram, hiyo qiyamu, qiraatu, manake uvipangilie viende sawa sawa kama ulivyovisikia hapa. Hiyo peke yake kuvipangilia pia ni nguzo. Lakini mwisho kabisa ni atumaanina, ambao atumaanina hapa ndo watu ndo wamekosa. Njaa zinatusumbua sisi, sio nyie tu, hata na mie njaa inanisumbua. Unakwenda msikitini Msikitini, unaswali rakaa 4, lakini rakaa 4 unaziswali kwa dakika 1.5 hii au dakika 3, dakika 2 hii. Subhanallah. Yani hapo wewe hiyo bila shaka ulisoma Suratul Fatiha, tena Suratul Fatiha ulikuwa unaisukuma tu. Huisomi inavyotakiwa, unaisukuma tu juu. Umemaliza kulullahu, kulonzo binafsi, halas umemaliza. Unapiga si mchezo unamaliza. Haitakiwi. Atumaanina, soma kwa utulivu. Sema ya kwamba nimekuja masjidi, nimekuja kumwomba Allah, nina shida mimi, nina dhiki nyingi. Sawa? Kwa hiyo hizo ndo nguzo za sala, zihifadhini vizuri ndugu zangu, muisambaze video hii, watu waisikilize vizuri, upate thawabu wewe, nipate thawabu na mimi. Tunamwomba Allah Subhanahu tujalie miongoni mwa wale ambao tunasikiza maneno mazuri na kuyafanyia.